Technical courses ahead of the construction of a Shimoni Fishing Port in Kwale County. And as our course-based reporter Tobias Chanji now reports, apart from Shimoni, both Lamu and Mombasa port will be a game changer on the blue economy.
The construction of the Shimoni Fishing Port is set to begin in March this year, making it the first modern fishing port in the East African region, with the facility catering for the needs of both fishermen and fishmongers.
Sababu Shimoni itakuwa ni bandari itakayokuwa inawatumikia wavuvi pekee.
To ensure there is enough technical expertise to support operations at the port, the Technical University of Mombasa will from September this year offer fishing-related courses.
Hivi sasa mwanzo kuna courses tulizonazo zaidi ni za business na marine resources, lakini tunataka kuanzisha courses za aquaculture na mariculture na South Coast zaidi ni mambo ya uvuvi. Kwa hivyo pia tunataka kuziendelezesha ambazo hizo courses ziko tayari Mombasa main campus. Sasa tunataka pia kuzileta hapa.
The university has already acquired services of lecturers from the United States of America, with the plans underway to offer short courses to local fishermen.
Hizo courses kama ninavyosema hivi sasa tayari kuna walimu wamekuja kutoka Amerika na wako wanafunzi wetu ambao wanafanya masters tayari watatumia hapa Kwale campus ili kwenda kuanzisha hizo courses. Already kuna watu wa masters wataingia kwenye hiyo tunaita summer school. Kwa hivyo wako hapa wataenda na wataenda Shimoni mwanzo, courses zitafanyika mwanzo Shimoni, kisha alafu watakwenda pia Mida Creek waende wakafanya hizo courses.
The Vice Chancellor made the remarks while on a tour at Kwale campus, where a 408 capacity hostel is to be opened to cater for the expected influx of students.
Na tumekuja na members wa council wote wako hapa kuona ya kwamba hizi miradi zimalizwe haraka na watoto waanze kuja hapa kukaa na kusoma.
Nawaambia tu watu wote wa hapa kijijini pamoja na Ukunda hata Kwale mzima ya kwamba lazima watu wasome, na tumepata hiki chuo hapa, imekuwa ni lazima tukitumie sisi wenyewe kwanza.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.
Now, a group of more than 500